Laula an hadana Allah. Amma baadu, ndugu katika imani, tunaendelea na hutuba yetu ya pili ambayo unwani yake ilikuwa ikisema hal alima tariku salat madha taraka. Je, anajua mtu ambaye mwenye kuiacha swala ni kitu gani ambacho alichokiacha? Ndugu katika imani, swala tunaiacha, lakini tunajua ni kitu gani ambacho tunachokiacha katika swala. Amma alimta ya tarika salata kaifa yakunu haluka fil qabri, je, wajua wewe Muislamu ambaye waiacha swala, wajua ni hali gani ambayo utayokuwa nayo katika kaburi lako? Faqad jaa fi sahihi min hadithi Samura ibn Jundub, imekuja katika hadithi sahihi ameipokea sahaba mtukufu Samura ibn Jundubi, wa huwa hadithi tawil, hadithi ndefu sana hiyo. Aktasiru ala shahid, lakini jambo mahalu shahidi ni kwamba man fi man nama an salati maktuba mutaammidan, yule ambaye swala ya faradhi itamjia akawa amelala, hataki kusali kwa maksudi kabisa, amelala kwa maksudi, yaadhiniwa asubuhi sehemu tofauti tofauti, yeye alala, hazinduki kwa maksudi kabisa. Asema nama an salati maktuba madha yakunu lahu min aladhabi, yule ambaye analala katika swala za faradhi, kila kukiaziniwa swala adhuhuri na swala zingine, yeye alala tu, niye kasalini, yeye alala. Mtu huyu ambaye analala katika swala kama hizi, asema je, mwatambua atakuwa na adhabu gani katika kaburi lake? Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema ya kwamba atani lailata atian, Mtume anasema wamenijia usiku watu wawili, fantalaqa bia, walivyokuja wakaondoka pamoja na mimi, nikaondoka nao. Mtume anasimulia hata idha atina ala rajulin muttaji', Mtume anasema tukaenda mpaka tukafika kwa mtu mmoja tukamkuta amelala. Mtume anasimulia hadithi, wa rajulun qaimu inda rasihi wa ma'ahu hajar, tukaenda tukamkuta mtu mmoja amelala na mwingine pia akamsimamia juu yake. Yahwi bihadha alhajar ya ras, yule aliyosimama ana jabali kubwa, ana jiwe kubwa amelishika. Asema anamtupia yule mtu ambaye amelala, anampiga na jabali kubwa sana mpaka kichwa chake kinatoka na kubilingita cha sambaa huko. Asema fayadhhabu dhalika alqaimu fayakhudhu alhajara fayuidu ada ala ras. Asema yule mtu baada ya kumpiga kichwa yule ambaye alilala na jabali kubwa, aliendea jiwe pia afanya vile vile tena, apige kichwa chake tena vile vile, yule ambaye alilala apigwa. Asema fayafalu bihi kama fala fil marrati lula, amfanyia hivyo kama alivyofanya mara ya kwanza, pia achukua jabali afanya hivyo hivyo. Fakultu yani nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kuwauliza wale watu wawili ambao waliomchukua usiku akaenda naye. Mtume akasema subhanallah. Mtume kastaajabu akasema ametakasika Allah, Allah ametakasika. Ma hadhani, hawa watu wawili ni wanafanya jambo gani hawa? Mbona wanatushangaza kweli kweli. Mmoja amelala, mwingine achukua juu ya mpiga, kichwa kinaluka huko kinasambaa kinabiringita. Alafu pia yule mtu achukua jiwe lake na kile kichwa kimerudi pale pale, ampiga tena pia vile vile. Mtume alivyoulizwa swali hilo, wale watu wakamjibu, faqala hadha alladhi ya'khudhu alqur'ana thumma yarfudhuhu. Wakamwambia Mtume kwamba huyu ni ambaye aichukua Qur'ani thumma yarfudhu, kisha anaitupa na anaiacha. Wayanamu ani salati almaktuba, lakini pia analala katika swala za faradhi, swala za faradhi ya sali analala na kadhalika. Mtu huyu ndo adhabu yake hii. Ndugu katika imani, angalia adhabu hii ya mtu ambaye yeye swala kila kukiadhiniwa alala, anaona mimi sisali bwana, nyie nendeni mkasali. Hii ndio adhabu yake ambayo Mtume alivyoenda huko Isra na Miraj kwenda kuzifata hizi swala tano ambazo tunazipuuzia, ambazo hatujui elimu yake. Apigwa mtu huyu kwa kuiziacha swala hizi. Ndugu katika imani, asema shaghalahu naumu ani salati, mtu huyu ameshughulika na kulala katika swala za faradhi. Swala za faradhi zaja, yeye analala, yeye hamu yake ni usingizi. Fakaifa bika ya tarika salata, una hali gani wewe ambaye Swala waiacha na kadhalika. Una hali gani? Waqad shughilta ani salati, umeshughulishwa na swala tofauti tofauti. Kulluha bidunia, asema yote haya ni kwa dunia. Bitijara, mtu ameshughulika na tijara, biashara, au bilahwi, au mambo ya upuuzi, au bilaabi, au mwingine ameshughulika na michezo na kadhalika. Yeye kukiadhiniwa alasiri, magharibi, isha, yupo katika michezo mbalimbali, hataki kusikia cha adhana wala na kadhalika, hatoki katika michezo yake. Au bighairi dhalika min umuri dunia, au mingineyo katika mambo ya kidunia ambayo yamshughulisha mtu mpaka anaiacha swala, asali na kadhalika. Angalia ukuba ya mtu ambaye anaacha swala, analala katika swala za faradhi. Waqad marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, siku moja Mtume amepita katika makaburi ya mji fulani. Faqala innahuma la yu'adhabani, Mtume amepita katika makaburi akasema kwamba hawa watu wawili waliolazwa katika makaburi haya ase wanaadhibiwa kweli kweli. Mtume akabashiri kwamba watu hao wanaadhibiwa. Asema pia wama yuadhibani fi kabir, lakini hawaadhibiwi katika jambo kubwa, hawaadhibiwi katika mambo makubwa, kwa maana ni mambo madogo madogo tu ambayo walikuwa wakiyazembea wakaadhibiwa nayo. Asema Mtume, ama ahaduhuma fakana yamshi fi nnasi bin namima, mmoja katika watu hao wawili ambao wanaadhibiwa, mmoja wao alikuwa yeye akizunguka baina ya watu, yeye ni mfitinishaji mkubwa, anasema maneno ya fedheha ya kufitinisha watu wagombane, Waislamu wachukiane na wagombane, anasengenya na kadhalika. Ndo adhabu yake ambayo inamfanya leo katika kaburi lake hili hapa anaadhibiwa. Wa amma al-akharu fakana la yastatiru min bawlihi, lakini mwingine alikuwa hajisitiri anapoenda kukidhi haja ndogo, anapokojoa hajisitiri hata kidogo, mkojo waruka katika mavazi yake, akitoka hivyo hivyo anaenda kusali, alikuwa hajisitiri na mkojo. La yatanadhafu min baulihi, hajisafishi kutokana na mkojo wake. Mwingine anakojoa amesimama, hana maji, vazi zake zinaingiwa na najisi na hajali. Cha ajabu leo hii Muislamu hazinduki kabisa, pengine hajui, baadhi wengine hawajui kwamba hata ile mkojo kwamba ni najisi, kwamba itaharibu mavazi yake, hapaswi kuswali nayo. Wa hadha lazimu butulani salati, na mkojo huu ambao unalazimika mtu swala yake kuharibika. Mtu akaenda kusali amekojoa, amesimama, hana maji ya kujisafisha, jambo hili linapelekea swala yake kuharibika kwa kuto kujisafisha. Idh kana la yatanadhafu min baulihi thumma yusalli fa salatuhu batila, alikuwa hajisafishi kutokana na mkojo wake, kisha atoka hapo hapo ashika udhu aenda kusali, fa salatuhu batila, na swala zake zikawa ni batili kabisa, hazipokelewi. Asa akojoa huko ajisitiri, mkojo unaruka katika nguo zake, ashika udhu ajasali, fa salatuhu batila, na swala zake zikawa ni batili. Mtu huyu anaadhibiwa kwa jambo kama hili. Fanzur, lakini pia tazama jambo la kuzinduka. Tazama ndugu katika imani, watu hawa wawili, mmoja mfitinishaji, lakini mwingine hajistiri tu na mkojo, anakojoa lakini hajistiri, mkojo umejaa katika mavazi yake, anaenda kusali. Watu hawa wawili wanaadhibiwa kwa mambo madogo madogo kama haya hapa, anaadhibiwa. Taraka tanazuha min albaul, ameacha kujitakasa na mkojo. Wa dhalika kabira min kabairi dhunubi istahaqa alayhi aladhabu fil qabr, na hilo ni jambo kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, lakini amestahiki kupata adhabu katika kaburi lake. Fakaifa bihaluka ya tarika swala, lakini una hali gani wewe ambaye utaamua kuiacha swala? Kama hawa ni wanafanya vitu vidogo vidogo, hawajitakasi na mkojo, mwingine ni mfitinishaji, lakini kapata adhabu katika kaburi lake. Ana hali gani yule ambaye Muislamu mwenzetu ambaye tunaishi naye katika mjumuiko wetu na anaiacha swala, adhabu yake itakuwa ni ya namna gani katika kaburi lake? Ndugu katika imani, ama alimta bihalika yaum alqiyama, utakuwa na hali gani? Hujafahamu hali ambayo utakayokuwa nayo katika kaburi lako siku ya Kiyama, pale ambapo Mtume umma wake wote utaitwa ukiwa unang'aa kwa athari ya udhu. Mtume Muhammad anasema umma wake siku ya Kiyama utaitwa una athari, watu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa wanang'aa, wamependeza, wana kwa zile athari za udhu. Pale ambapo unapotia udhu siku ya Kiyama utakuwa unawaka unang'aa kweli kweli. Vipi hali yako ndugu katika imani Umma wa Muhammad utaitwa na wewe aliyekuwa katika viungo vyako vikiwa vinagiza kabisa, hakuna nuru, na upo katika umma wa Muhammad. Kwa sababu gani? La tuswali, utekelezi ibada ya swala, haushiki udhu, hutaki kuswali na kadhalika. Ndugu katika imani, alla nataghafala ani swala, tusighafilike na ibada ya swala, tushihisi kwa mazoea kwamba Ijumaa itafika nitasali saa 7 itaadhiniwa. La, embu jitahidi saa 7 inavyoadhiniwa na wewe upo umeazimia kwamba naitekeleza swala hii ya alasiri, kupita swala upo katika lahwi na mambo mengine, kushughulika na talabi riziki. La, tafuta riziki zako, lakini kinapoadhiniwa Allah pia anahitaji wewe baada ya kutafuta riziki zako ukamwabudu, ukatekeleza ibada zake ambazo alizokuumbia. Tusisahau lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta katika ulimwengu pale ambapo tulikuwa sio kitu chochote. Allah anasema hal ataa ala linsani hinun min ad-dahr, kumepita kwa mwanadamu hakuwa ni kitu chochote. Allah akatuleta, anatutaka tumwabudu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, tukimalizia asema ama alimta ya tarika swala, lakini pia hujafahamu wewe ambaye waiacha swala, hujafahamu bidhalika alwaidi shadid, hujafahamu yale makemeo makali, watahdidi na vitisho, alakidi vikubwa, liman akhara swalata, vya yule ambaye mwenye kuichelewesha swala. Hujafahamu an waktiha, yule ambaye mwenye kuiacha swala katika wakati wake, baada alwakti mutaammidan bighairi udhur, kaiacha swala akaichelewesha swala katika, huyu anasali lakini swala yake anaichelewesha katika wakati wake. Je, vitisho vyake na adhabu yake kali hujaitambua tu? Allah anasema fawailul lilmusallina, hakika wameangamia wale ambao wenye kutekeleza ibada ya swala. Allah akasema alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika ibada zao wanazisahau, wanazichelewesha katika wakati wao, wanasali lakini swala zao wanazisahau na kuziwekea muda, mtu asali kwa wakati wake. Angalia mtu kama huyu, Allah anasema mtu huyu ameangamia. Huyu anasali tu lakini ameangamia kwa swala zake kuzisogeza mbele, kuto kuzisali kwa wakati wake. Yuakhiruha hata yakhruju, anaichelewesha swala mpaka wakati wake unatoka, min ghairi udhuri, pasina kuwa na dharura yoyote. Fakaifa bika la tuswali, vipi wewe ambaye hausali? Kama huyu ambaye anaswali hasiswali kwa wakati wake, vipi mimi na wewe ambaye tutakuwa kabisa ndo hatusali kabisa? Jamani, kuna mambo mawili ambayo yanahuzunisha sana katika maisha ya Muislamu. Jambo la kwanza, mtu ambaye Muislamu ambaye ataingia msikitini kusaliwa tu maisha yake yote, hatekelezi ibada, msikiti haujui, lakini akaingizwa msikitini kusaliwa, maana yake ashafariki. Kuingizwa kwake msikitini ni pale ambapo analetwa sasa ni asaliwe. Lakini jambo lingine linalohuzunisha pia ni mwanamke ambaye hatakuwa na stara, hana stara yoyote mpaka zile sanda ambazo zitamsitiri ndio itakuwa ni stara yake. Ndugu katika imani, tusiwe katika namna kama hiyo. Mtu aingia msikitini kusaliwa tu, ashakufa huko, ana miaka mingi sana katika Uislamu, lakini anaingizwa msikitini kusaliwa tu na akazikwe, yani hapo ndo anaingia msikitini. Ndugu katika imani, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika ibada hii ya swala tano mpaka umauti. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma rabbana thabbitna ala al-iman. Allahumma rabbana thabbitna ala al-iman. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.